Watumishi ambao wanachunga kanisa. Sijui kwa nini Mungu ananipa ujumbe kwa ajili yenu, but nina uhakika Mungu ana sababu yake. Atapeleka hii video kwa watu ambao ni husika. Pesa, fedha, mali zisikufanye wewe ucompromise utakatifu na usafi wa madhabahu na kanisa. Isikufanye wewe pesa, mali ambazo utazozipokea wewe mtumishi wa Mungu unayechunga kanisa, zisikufanye wewe ushushe viwango vya usafi wa kanisa na wa madhabahu. Utoe rules ambazo zilikuwa zinatunza usafi wa kanisa. Usifanye hivyo. Mungu alikuamini wewe, akakupa madhabahu uisimamie, na akakupa na viongozi wengine ambao watakusaidia, na wenyewe wanatakiwa watambue hiyo misingi ya hiyo madhabahu. Ndiyo mnaweza mkatofautiana vitu baadhi kutokana na maagano ambayo mliweka, yani mtumishi wa Mungu aliweka agano na Mungu mpaka akafungua hilo kanisa, lakini kuna vitu ambavyo viko common. Usafi wa kanisa, madhabahu, usafi na utakatifu unaotunzwa pale kwenye madhabahu au kwenye kanisa kwa ujumla. Kuna vitu kama hivi ambavyo ni common because Mungu wetu wa mbinguni ana hii feature. Hii feature anayo, hiyo characteristic anayo. For sure utadaiwa kama hautoweza kusimama na kusema hapana, ili jambo halijakaa sawa, lisifanyike madhabahuni, lisifanyike kanisani. Kama hautoweza kufanya hivyo, eti kwa sababu huyo mtu alitoa mchango mkubwa sana pa kanisani, eti huyo mtu alileta kiwanja kwa ajili ya kanisa, alileta gari, ndio maana eti uweze ukakemea kwenye jambo ambalo unaona kabisa hutaki lifanyike kanisani, labda linatoa nini usafi au utakatifu katika kanisa, eti hutaki kusimamia kwenye misingi ya Mungu aliye hai. Wewe najua unajua nachokiongea, sio kwamba naongea kitu kigeni kwako. Mpaka Mungu amekuamini wewe akakupa uchunge kanisa, alikuamini kwamba utaweza kuisimamia madhabahu ya Mungu Baba hapa duniani. So lazima uwe makini. Kuna vitu vingine vinaweza vikafanywa kwa jambo jema la kusaidia huduma kanisa, lakini nyuma yake kunaweza kukawa kuna mitego imewekwa just for you upunguze au ushushe kiwango cha usafi wa madhabahu iliyokuwepo hapo awali. Purity cannot be compromised.